Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limewakamata, linawashikilia na kuwahoji kwa kina watu watano ambao wanatuhumiwa kutenda makosa ambayo yanahusiana na masuala ya mtandao. Kazi hii ya kuwakamata watu hawa watano imefanyika na Jeshi la Polisi, lakini kwa kushirikiana na kikosi maalum cha kuzuia na kupambana na makosa haya ya mtandaoni. Waliokamatwa ni pamoja na Obadia Kitwenga mwenye umri wa miaka 35. Huyu ni mkazi wa Kigamboni. Alikuwa pamoja na mtu aliyefahamika kwa jina la Isa Mwamba mwenye umri wa miaka 26. Yeye ni mkazi wa Tabata Segerea. Hawa wamekamatwa kwa tuhuma za kumiliki television ya mtandaoni ya kwenye YouTube inayotambulika kwa jina la Jamii Digital na akaunti ya mtandao wa X ambayo inaitwa Sukununu 01. Walikuwa wanazitumia hii mitandao kusambaza taarifa za uongo, nyingine za uchochezi, za uzushi kuhusu viongozi wakuu wa serikali, na baadhi ya taarifa zao zilisomeka kuwa mkakati wa siri Januari Makamba kumng'oa Rais Samia 2025. Katika hatua nyingine, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limemkamata mtu aliyefahamika kwa jina la Frank Mbetu mwenye umri wa miaka 35, mkazi wa Ligula Mtwara, kwa tuhuma za kujifanya mtumishi wa serikali ngazi ya katibu mkuu kiongozi, ambaye mara kadhaa amekuwa akipita maeneo tofauti tofauti na kujipatia pesa kwa njia za udanganyifu, huku akidai anao uwezo wa kuwapatia watu kazi, lakini kuwalaghai baadhi ya viongozi wa serikali kwamba angeweza kuwapandisha vyeo. Mtu huyu amekamatwa pamoja akiwa na mtu aliyefahamika kwa jina la Honest Mgoma mwenye umri wa miaka 47. Huyu ni mkazi wa Mabwepande, ambaye naye amekuwa akijipatia pesa kwa njia ya udanganyifu kuwa ametumwa na Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Anajifanya anasambaza mitungi ya gesi kwa wananchi na baadaye anawatapeli kwa kuwadai pesa za usafiri. Mtu mwingine aliyekamatwa ni pamoja na Edwin Kasebele Martin mwenye umri wa miaka 24. Huyu ni mkazi wa Mapelele Mbeya, ambaye anatuhumiwa kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook na WhatsApp kuwa anafanya biashara mbalimbali zikiwemo za vitenge na hivyo kujipatia pesa kwa njia ya udanganyifu. Watuhumiwa hawa ambao wanatumia mitandao kutenda makosa mbalimbali kinyume na sheria zinazodhibiti masuala ya mitandao wamekutwa wakiwa na simu 7 na kadi za simu 13 za makampuni mbalimbali Na vifaa hivi zikiwemo hizi simu zimekuwa zikitumika kama nyenzo za wao kufanyia makosa haya ya mitandao, wakibadilisha badilisha laini za simu hizo. Kutokana na vitendo hivi vya kihalifu kwa njia ya mtandao, Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linatoa rai kwa wananchi kuwa makini na matumizi ya mitandao, na jeshi linaendelea kuwachukulia hatua kali watu wengine ambao wanazikiuka sheria za matumizi ya mitandao. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linawahimiza wananchi kuendelea kutoa taarifa mbalimbali kwenye vituo vya polisi vya karibu pale wanapobaini kuwepo kwa aina hii ya makosa, na jeshi la polisi linatoa rai kwa wananchi kuendelea kutotoa hovyo CV zao na namba zao za NIDA na vitambulisho au nywila au password katika maeneo ambayo hawana uhakika nayo. Narudia, jeshi la polisi linaendelea kuwatahadharisha wananchi kuwa makini na watu mbalimbali ambao hawana uhakika nao, wanaowaomba CV zao, lakini wanawaomba vitambulisho vyao vya NIDA, vitambulisho vya kitaifa, lakini inafikia mahali wanawaomba nywila zao au password, kwamba kufanya hivyo katika maeneo au mtu ambaye huna uhakika nayo ni hatari katika kutendeka kwa makosa haya ya njia ya kimtandao. Katika hatua nyingine, jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam linachunguza tukio la kuuawa kwa mtoto wa miaka 7. Huyu ni mwanafunzi wa shule ya msingi Kibonde Maji B Mbagala Temeke, ambaye mwili wake umekutwa pembeni karibu na eneo linaloitwa msitu wa jeshi. Mtoto huyu alitoka nyumbani kwao tarehe 12 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2024 akiwa na mwenzake, na baadaye hakuonekana mpaka pale mwenzake alipoonekana usiku, na tarehe iliyofuata tarehe 12 asubuhi mwili wa mtoto huu ulikutwa ukiwa umeuawa. Mwili ulikutwa akiwa tayari amekwisha uawa kwenye eneo la Mbagala Kibonde Maji karibu na msitu wa jeshi. Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam limesikitishwa na tukio hili na litafanya kila jitihada kuhakikisha mtu au watu waliohusika kutenda tukio hili wanakamatwa na wanashughulikiwa vikali kwa mujibu wa sheria. Uchunguzi wa tukio hili unaendelea, lakini yoyote atakayekuwa na taarifa, jeshi la polisi liko tayari kupokea kuhusiana na tukio ambalo limetokea maeneo ya Mbagala Kibonde Maji.